Miaka 5 iliyopita, mchakato wa uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa ulivurugwa kabisa. Kwenye uchaguzi uliokuwa uwe uchaguzi wa mwaka huo 2019, asilimia zaidi ya 95 ya wagombea wa vyama vya upinzani walienguliwa kila mahali nchi nzima. Asilimia 95 katika kila wagombea 100 tulioweka mwaka 2009 na 19, wagombea 95 walienguliwa kwa visingizio mbalimbali. Na naomba kusisitiza hilo, kwa visingizio mbalimbali. Tulipiga kelele sana kwa miaka 5 tangu wakati huo. Nchi yote hii, Tanzania nzima, imeongozwa na wenyeviti wa vijiji, vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji, wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa mitaa ambao hawajachaguliwa na mtu yeyote, hawakupigiwa kura hata kidogo, hawana baraka ya mtu yeyote. Na hiyo imekuwa hivyo kwa sababu ya uchafuzi wa uchaguzi wa vijiji na mitaa wa mwaka 2019. Kufuatia uchafuzi huo, tulipiga kelele sana kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko katika katiba ya nchi yetu kuhusiana na masuala ya uchaguzi, muundo mzima na mfumo mzima wa uchaguzi, ili tuwe na mfumo wa uchaguzi ambao ni huru, utakaotenda haki katika hii nchi inayojiita ya vyama vingi. Tulipiga hiyo kelele sana. Mahali fulani, kipindi fulani, rais wetu akasema hadharani kwamba atahakikisha tunafanya mabadiliko ya kikatiba, ya kisheria na ya kiutendaji kuhakikisha kwamba uchafuzi wa mwaka 2019 na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 haujirudii tena. Rais alizungumza hivyo ndani ya nchi hii, alizungumza nje ya nchi yetu. Tukaanzisha kitu kinaitwa maridhiano. Maridhiano. Tukazungumza kwa takriban miaka miwili, angalau mwaka moja, sio miaka miwili, mwaka mzima. Tukapeleka mapendekezo ya mabadiliko yote yanayohitajika kufanyika katika katiba, katika sheria za uchaguzi, katika tume ya uchaguzi inayosimamia chaguzi na katika sheria zetu za uchaguzi, ili kuhakikisha tunakuwa na mfumo huru wa uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao na kabla ya uchaguzi wa vijiji na mitaa huu unaoendelea. Tulipeleka mapendekezo mengi sana na yote yalikataliwa.